Mzize walikuwa wao malisho yao makubwa walikuwa wanatokea pembeni. Kwa hiyo eneo la katikati ni mtu kama Aziz Ki alipewa majukumu yale na Gamondi kwenda kufunga, na ndio kitu alichokuwa anakifanya mpaka kutoka na magoli 21. Kwa hiyo ukimwangalia Ibrahim Bacca alikuwa ni mchezaji wa mwisho. Japo ukiangalia vizuri mtu kama Shadrack Kiboka alikuwa ni mtu ambaye yuko mbali na distance na Saaduni. Yote kwa yote, kwa mimi naamini kabisa kwamba ilikuwa ni penalty clear kabisa.
Kadi nyekundu imeondoa Yanga mchezoni.
Naam, kwa sababu ukiangalia muhimili wa mchezaji ambaye ameondoka pale katika center back, yep, ni mtu ambaye ni tegemeo timu ya Dar es Salaam Young pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia mipango kwanza, yani approach ya kocha imekwenda kuvurugika baada ya kupewa kadi nyekundu Ibrahim Bacca. Kwa hiyo ilibidi Maxi Mpia Nzengeli katika mfumo wake ilibidi amshushe chini acheze kama namba 2, alafu Dickson Job aingie kati wacheze partnership pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo ukiangalia ni moja kabisa kwamba mipango ya mwalimu obvious ambayo approach yake aliyoingia nayo kwenye mechi ya leo ilikwenda kuvurugika kwa sababu Mudathir Yahaya na Khalid Aucho ndio walikuwa muhimili wa timu. Khalid Aucho alipewa majukumu ya kutokupanda kabisa. Mudathir Yahaya alirudi kama kuibia eneo la Maxi Mpia Nzengeli kwenda kusaidia timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa program au approach ya kocha alikwenda kuvurugika baada ya red card.
Oktoba 19 mashabiki wa Simba walitoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanamlaumu mwamuzi. Leo mashabiki wa Yanga wanatoka wanasema kocha hakuwa fair. Kwa upande wako?
Alikuwa iko fair, mimi nafikiri katika mechi ambayo labda no. Katika labda maamuzi ambayo labda mimi nimeona alifeli ni kwenye eneo ambalo Mudathir Yahaya alikwenda kumchezea rafu Jibril Sillah. Ilikuwa ni penalty clear. Tena wao ndo washukuru kwa sababu ukiangalia yale maeneo ambayo Mudathir amekwenda kucheza rafu ilikuwa na rafu ya penalty, lakini alimeza. Si ndivyo? Hiyo ni kwa upande wa Yanga alikuwa anafaidika na ile tukio, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ukiangalia maeneo ambalo kwamba walikuwa wanacheza hizi battle za kadi, kuna maeneo ambayo walikuwa wanashindwa kwenda kuamua katika sheria 17, lakini pia ni binadamu. Kuna maeneo walikuwa wanashindwa kwenda kuyatafsiri kwa sheria zake 17. Kibinadamu mimi naamini kuna maeneo kweli alikuwa anafeli.
Makosa ya kibinadamu yamezidi, tunahitaji VAR.
Of course, VAR ipo, lakini kwa nini sasa ifungwe? Si moja? Utakuja kuifunga uwanja Taifa tu. Kuna viwanja vingine pia inatakiwa vifungwe.
Matokeo ya mtani kupoteza yamekufurahisha?
Of course, kama mimi mwana Simba nimefurahi matokeo haya kwamba nahitaji kila mtu ajue uchungu wa kufa. Mimi nilikufa Taifa, yamekuja kufa Chamazi. Kwa hiyo nimefurahi matokeo ya leo.
Zilikuwa alama 5, sasa zimebaki 2. 3 ameshazidondosha hapa. Matumaini ya ubingwa kwenu wana Simba sasa yamefufuka.
Bado mimi naamini kabisa kwamba ubingwa bado, lakini ukiangalia Nasema hivi.
alama 2. 5, 3 amedondosha, zimebaki 2.
Yanga ndio maana nakwambia ubingwa bado hauna mwenyewe. Yanga bado ana pointi 2 mkononi zaidi ya Simba. Wamecheza mechi 9-9 kila mtu. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga alikuwa amemzidi Simba pointi 5. Ukiangalia sasa hivi Yanga amedondosha pointi 3, bado pointi 2, bado yupo kileleni. Ni pointi nyingi mno kwa sababu tayari ukimwangalia Yanga ameshacheza na vigogo wale ambao yeye anakwenda kushindana nao katika ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia madaraja ya chini timu zilizobakia, bado mimi naamini kabisa Yanga ana nafasi nzuri ya kuweza kwenda kutetea ubingwa wake. Bado ni mapema na mtu yoyote pia anaweza kufanya vizuri, anaweza kwenda kutetea ubingwa wake kwa sababu hakuna timu duniani isiyofungwa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao kwa hiki kilichotokea. This is the football.
Na wakubali wanangu hawa tunaishi kisela sopo. Yanga amekufa tena.